Irudi chini, tuko ready kukufa zaidi ili vijana wengine wapate maisha mzuri. Ni kweli si kweli? Na mimi nasema, naambia supporters wa Raila Odinga Kenya mzima na Kalonzo Musyoka ya kwamba msikue kama Judas. Judas hakupenda kusaliti Yesu, lakini juu ya confidence ambayo alikuwa nayo juu ya Yesu, ndio maana alisema mali Yesu yuko. Nyinyi wafuasi wa Raila Odinga, mukisikia Raila Odinga ameshikwa ama amefanyiwa kitu, hatutakubali vile wakina Petro walikubali Yesu aende. Ni kweli si kweli? Na baba, iko statement ambayo watu wanaweka kila siku. Mimi hiyo statement inaniumanga sana, hiyo ukisema ya kwamba eti utafika na sisi Canaan. Kama utafika na sisi Canaan, hakuna mtu atafika Canaan. Sisi wote tutabaki Misri. Ni kweli si kweli? Mimi nasema kwa sababu mimi kama si mtoto wa Raila Odinga, Rosemary Odinga, ambaye ugonjwa yake ilini affect kuliko kifo ya mama yangu, ndiye alifanya leo sijapitia risasi ya hao watu. Juzi wakitushika na Babu Owino wakitutesa, Babu aliniambia, ndugu yangu wacha wakupige. Babu ndiye alipiga nduru wakiniletea vijana 30 wanipiga kwa cell. Babu kumbe alikuwa pande ile nyingine. Ndiye alipiga nduru akasema, mimi pia mulete Gaucho munipige na yeye kuliko mpige peke yake huko ndani. Na mimi niliambia babu, nilikuwa naomba tu wasifinye simu nyeti. Hiyo ndio nilikuwa naomba sana. Vijana muko? Vijana muko? Nataka nione ngumi juu ya hewa kama muko. Baba na President Uhuru Kenyatta na Kalonzo Musyoka, mimi nataka niambie Wakenya, huyu Raila Odinga anapenda hii nchi. Kama huyu Raila Odinga angetupea mimi na Babu Owino wiki 2 tu kulead hao watu wa supporters wake, Ruto angekubali State House. Mimi nataka kusema baba huyu anapenda hii nchi. That's why atakangi watu wanasema Raila Odinga anapenda damu. Raila hapendi damu. Ruto ndiye anapenda damu na tunajua historia yake. Ni kweli si kweli? Wakati walinishika huyo askari Mnandi ambaye alileta vijana 30 usiku saa 8 wanipige, aliniambia endi waambie Maina Njenga yeye tutamuua, lakini wewe tuta make sure hutawahi ongea. Na huyo Raila wenyu tutakuja kumwendea. Mimi nawaambia leo kama tumesimama hapa ya kwamba President Uhuru Kenyatta, Raila anatoka kwa tribe ambayo kukua rebel ni dakika moja. Ni vile Raila Odinga anawatuliza. Huyu Raila Odinga anawatuliza. Vile waliua Wajaluo kinyama. Baba, ungenishika mkono yangu ama ushike mkono ya babu, leo hakuna police station ingekuwa Kisumu, Homa Bay na Migori. Na mimi nasema kwa sababu mimi kitu nangoja ni kifo. Mimi nasema bila kuogopa ya kwamba vijana wa ghetto mulidanganywa na bottom up, mukadanganywa na V8, mukaambiwa ya kwamba Raila Odinga ni dynasty. Leo ule mtu alikuwa anasema eti ni bishop, ndugu ya Yesu William Ruto, ndio leo anawapiga risasi. Afadhali tukue kwa dynasty kuliko tukue kwa hustler ambaye anakuja kutukula sisi. Ni kweli si kweli? Kama wazungu ndio wamesoma kuliko Afrika, Queen Elizabeth alikuwa na uteso wa jua na hakuwahi toka na alikuwa dynasty. Kwa nini sisi tukuje kwamba tunatoa mtu eti mtu alikuwa anauza kuku? Kama Ruto alikuwa anauza kuku, atuambie Moi alimpea kuku ngapi ndio aanze kuuza kwa mali yako? Ni kweli si kweli? Mimi najua watu wako na roho ya hustler. Ni Raila Odinga, Uhuru Kenyatta na Kalonzo Musyoka. Ushawahi ona kijana wote amevaa jinsi imeraruka kama anaongea mbele ya Ruto? Mshawahi ona? Mimi naambia vijana, wangapi wamekubali kumwaga damu ya jua hii nchi? Wangapi wamekubali? Mimi nasema wacha wabunge wale walienda waende. Na naambia huyu interior nini anaitwa sijui nani Omolo, my friend, hiyo masomo unasoma wakina Saitoti walisoma. Hiyo kisungu yako ambayo unatuwekea kwa TV, my friend, iko siku itafika ambayo utarudi kupiga magoti yako kwa Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Uhuru Kenyatta. Na mimi nataka kuambia president, please shikilia Kioni sana. Huyu Kioni amedharuliwa sana. Na wewe pia president, weka vijana huko na capacity ya kuwa na vijana ambao si eti watu wakuja mpaka kwa kijana wako. Former president, hata ukikuwa na M16 kwako, hata na gruneti, kwani shida yao ni nini?
Namalizia nikisema hivi, President Uhuru, ile lunch ambayo uliniambia imefanya watu wakanihangaisha, wanafikiri niko na hiyo lunch. Wakaweka vitu umenunulia, wakapea mimi eti nyumba umenibaia. Kama hii nyumba umebai, si uniambie mali niende nichukue key. Mimi namalizia nikisema vijana fever, vijana fever. Wangapi watasimama na Odinga na Uhuru Kenyatta? Wangapi watasimama na Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa? Wangapi watasimama na Kioni na Mwangi wa Iria? Baba, tumekubali kwenda na wewe mpaka Kanani. Hiyo kizungu yako withdraw. Asante na Mungu akubariki.
Hiyo inaitwa hisia zenye cheche kali kwa Kiswahili sanifu. Niombe kwa heshima, maana